Laana ya mama.
Nashukuru sana. Lakini mbona ni kama umetumia pesa nyingi?
Hapana bibi, ni hela ya kawaida tu. Hata usijali, wewe kuwa na amani.
Asante.
Ah, asante kwa kushukuru.
Kwani wewe umefuata nini hapa?
Yaani mimi kilichonileta hapa nimeitwa kwa ajili ya kuhusu mwanangu.
Kwa hilo unajisumbua. Unajua ifi yangu snitch sana. Na hapa ninavyokuambia kuna mpango wa Kapipi na Dola wanahitaji kufunga ndoa. Kama ulikuwa hujui.
We. Dola haolewe na Kapipi.
Kuhusu mwanao sahau. Na mimi unavyoniona wamenifanya mfanyakazi. Kazi za humo ndani zote unazoziona nafanya mimi. Kwa kuhusu mwanao, kuhusu mambo yao, sio kakuita, sio kufanyaje, anakuongopea. Ukae ukijua hapa kuna ndoa inahitajika ifanyike. Kapipi na Dola. Sasa kakuita wao, sio mwanangu, sio kufanyaje, kakuongopea.
Hili halitowezekana. Halitowezekana hata siku moja. Wampe mwanangu talaka ndo wao watafanya kazi ya kuozeshana. Lakini bila hivyo haitopita ndoa. Mimi ndio nakuhakikishia ndoa haipiti.
Haya, mimi naangalia mchezo unavyoenda, lakini ukae ukijua mwanao hana chake.
Chake mwanangu anacho na sheria itafuata mkondo wake popote pale. Mimi ndio nakuhakikishia.
Mimi nilikuona mtu wa maana kweli ulivyomleta mwana wa sheria. Lakini ulivyokaa kimya nikakuona kweli umepoteza. Sasa nakupa ushauri. Nenda kisheria zaidi, mwanao apate haki yake. La sivyo utachina.
Yaani mimi nakataa kuleta mwanasheria ili niondoe matatizo ambayo yasiendelee kuwa na matatizo. Kumbe mnafanya upumbavu huo mnaotaka kufanya.
He, Mwile samani.
Yaani hapo ndio mmelikoroga kabisa. Yaani mmelikoroga.
Mwile, Mwile, Mwile. Usije kalika. Mwile, Mwile, usije kalikoroga tu za ubuyu. Mimi nimekuibia siri Mwile mwenzangu. Ama kweli mimi friji yangu bovu jamani, mpaka siri za familia zote nampa Mwile. Kweli atanikuta.
Bali. Yaani mimi wananifanya mimi mpumbavu. Yaani sikubali kabisa. Yaani sikubali. Sikubali. Hivi unaniona mimi mpumbavu sana? Au mimi sina akili? Au mimi chizi? Eh? Nakuuliza, naongea na wewe kwa sababu umeniita hapa nije kushuhudia ndoa ya Kapipi na huyo Doli, au umeniita hapa tuje kumtafuta mwanangu mchokozi?
Habi bibi eh? Bibi tena habi sana, na ushushe mzuka wako. Umenielewa we bibi we? Mwanangu amepatikana, mwanangu atamuoa Dola. Hakupatikana, mwanangu atamuoa Dola. Mlichokifanya wewe na mwanao ulikiona ni kizuri sana kunifanya mimi mwenda wazimu. Nyinyi muendelee kutanua kwa nyumba la mwanangu. Nilimpenda sana mwanao, nikambeba nikamweka hapa kama mwanangu niliyemzaa mwenyewe. Lakini imani ilimitoka wewe na mwanao. Unachofoka wewe nini usiyekuwa na haya wala usiojua vibaya? Kwanza ulikuwa unatakiwa ukae kimya wewe. Mambo haya uliyaharibu mwenyewe alivyokuletea mwanao maneno, ulikuwa unatakiwa uyatafakari. Lakini ulishindwa kuyatafakari, ukamuongoza njia ambayo sio sahihi. Bibi wewe usinitafute la kunitafuta. Usinitafute la undani bibi wewe.
Basi Mwile, mimi naomba tu haya mambo yaishi. Yaani usichukue maamuzi haraka haraka eti mwanao kamtafutia mchumba apate kuoa jamani, eh? Mwanangu atajirekebisha tu, haya mambo yataisha. Mwile, nakuomba Mwile, usifikie hivyo. Usifikie huko Mwile, nakuomba.
Nisikilize wewe bibi wewe. Mlango huo uko wazi. Kama huwezi kukaa ukatulia, tumtafute mchokozi. Utarudi Katavi. Na nakupa msaada kumtafuta mchokozi kwa sababu ana damu ya mwanangu. Lakini light kama sio hivyo, nisingehangaika naye. Sasa bibi wewe, uwanja huu niachie nitambe mimi na mwanangu na mka mwanangu mpya atakayeingia. Rudi Katavi ukalime. Naona swala lililokuleta limekushinda. Unaingilia maswala ambayo hayakuhusu.
Na niangalia unijui? Mimi ndo mama yake Kapipi bwana original. Mwingine photocopy.
Yaani wewe mtoto unanishangaza sana. Hivi wewe una haja ya kuolewa na Kapipi wewe? Eh? Hebu jiangalie wewe, afu muangalie na mwanangu mchokozi. Mkikaa pamoja nani anatoka? Eh? Yaani wewe hapo ulipo, yaani haujafanana naye mwanangu hata kiduchu hivi tu. Yaani ndo kwanza uko hivi. Kwanza hapo ulipo hata ubwabwa wa shingo bado hujakutoka kwa mama yako. Leo unataka kujipendekeza eti uolewe na mkwe wangu mimi Kapipi. Eti wewe unaweza wewe? Eh? Naongea na wewe, unaweza kuolewa na mwanangu Kapipi wewe? Eh? Au unataka kuharibu ndoa za watu tu? Eti unataka kuharibu ndoa za watu, si ndio eh? Eh? Sasa nini unataka kukifanya? Eh? Nakuuliza nini unachotaka kukifanya we mtoto? Kuanzia sasa kaa mbali na Kapipi. Umenisikia eh?
Ndio.
Kaa mbali na Kapipi.
Wifi yangu,
Ndio hivi.
hapo tumekosana mimi na wewe. Lakini hapa nina mtihani. Shifa alinitokea. Ananiambia mama, mimi nimekufa lakini mwanangu yuko hai. Fanya juu chini umtafute. Hivi hapa mjini kuna watoto wangapi? Nitamfuata nani? Maana toka alivyofariki Shifa sijui mtoto wake sasa hivi ana makamo gani. Hilo jambo linaniumiza kichwa na linanipa mawazo. Nifanye nini niweze kumpata mtoto wa Shifa? Na nitamjuaje kwamba huyu ni wa Shifa? Hebu tupeane mawazo wifi yangu, tuweze kumtafuta huyu mtoto.
Huo sasa ushakuwa mtihani. Labda tujaribu katika vyombo vya nani vya serikali, labda tunaweza tukafanikisha.
Tatizo linakuja hapa, jina ndo silijui.
Yaani ifi yangu huo ni mtihani.
Ndiyo nitaenda kwenye vyombo vya habari, nitaulizwa jina la mtoto. Nimepotelewa na mtoto kweli, anaitwa nani? Watoto wanaopotea hapa mjini ni wengi. Sijui mjukuu wangu anaishi mazingira gani, sijui yuko hai, sijui aliokotwa na mtu amehifadhiwa, sijui yuko kwenye kituo cha kulea watoto yatima, hata sielewi wifi yangu.
Babake anajua hili swala.
Sidhani, kwa sababu sijawahi kumdokezea kutokana na vile nilivyoletewa usiku na Shifa, sijawahi kukaa naye chini nikamwambia.
Hapa basi la kufanya inabidi tufike pale alipokufia Shifa, tuanzie pale, ndio tutajua njia gani ya kufanya ili mradi tupate mtoto.
Au wifi yangu ulikuwa unaonaje?
Mimi ni jambo linanichanganya kwa sababu mpaka sasa hivi labda cha muhimu hapo nilichoona cha maana ulichokiongea nimshirikishe kwanza
Baba mtu.
Nimuulize. Labda yeye hata kumbukumbu za alipozikwa Shifa anaweza kuwa anapajua. Sababu mimi ukiniuliza sijui alipozikwa, sijui ni nani waliustiri mwili wake, sijui chochote. Na toka alivyonitokea siku ile hajawahi tena kunitokea kunieleza labda pita hivi pita hivi utampata mwanangu.
Basi sawa. Inabidi tumshirikishe Kapipi. Lakini wifi yangu kuna kitu nimekifikiria. Hivi Kapipi anaweza kukubali kumtafuta mjomba mtoto? Sitakuwa laana kweli?
Wifi yangu nisikilize. Mimi kukushauri wewe, mimi si kwamba ni mjinga. Naomba hili swala la laana litoe katika kinywa chako. Kapipi ataelewa tu. Kama hawezi kumuita mtoto wake, basi amuite mjomba wake.
Mama, mbona asubuhi asubuhi?
Mwanangu. Oh, nimefurahi tu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi mama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Leo uko mtaani?
Leo nataka.
Naona leo hujavaa nguo za kazini leo.
Nataka nijimwaemwae, si unaona?
Ndio. Mwanangu huyu bwana.
Ndio. Nataka leo tuende kwa Mzee Mbigili tuchukue kuku. Kwa sababu Mzee Mbigili ana kijana anafuga kuku. Kuku mmoja shilingi 25,000.
Ndio. Huyu anafaa kwa supu mwanangu. Unajua tena mimi mama yako na uchu.
Tunachoma. Tunachoma. Kapi mama?
Mwanangu.
Ndio.
Na jambo hilo limenifika hapa.
La heri au la? Hilo la heri kwa la heri hilo.
Umeona eh? Sasa mwanangu.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio mama.
Wewe umesema Dola humuoi. Si ndio umekataa? Hutaki kumuoa Dola.
Yaani sijakataa. Nimekwambiaje? Dola yule ni sawa na mwanangu.
Nisikilize sasa.
Ndio.
Katika pita pita yangu nilienda kwa shoga yangu kule.
Hapo sasa.
Nikakutana na binti. Yaani ile nimemuona tu hivi pa. Mzee. Yaani roho yangu imeenda mbio. Lakini binti yule ameniangusha. Yaani kama eti angekubali mwanangu ungemuoa, hata wewe mwenyewe ungemuona, ungempenda. Kwanza mstaarabu, ile amkia yenyewe kanipigia magoti. Shikamoo mama. Ujambo? Sijambo. Nikamwambia we mtoto, we umezaliwa au umekutwa?
Au umekutwa?
Nimezaliwa mama. Kwenu. Nakaa pale, nikamuuliza una mchumba umeolewa? Sijaolewa. Una mchumba? Naye kama Mbona tena unataka kuniuzi mwanangu? Kweli mama nina mchumba.
Mama.
Nikamwambia basi nipe namba za simu.
Kuna namba ya simu.
Nitakupa namba zake.
Sasa sikiza mama, nikwambie kitu moja. Cha kwanza mimi nikushukuru, cha kwanza kuelewa kabisa mimi siwezi kumuoa Dola. Nashukuru cha kwanza kabisa. Mimi nakushukuru sana mangu mzazi. Nakushukuru.
Kwa sababu nimeona siwezi kumuuzi mwanangu.
Mimi nimefurahi tena kwa shangwe kubwa ambayo haina kipimo. Yaani haina kipimo. Cha kwanza wewe kukubali kuniruhusu niweze kumchagua nayempenda au kunitafutia mwingine tofauti na Dola. Mimi ukinitafutia mwingine tofauti na Dola, niko radhi kuoa. Nikimchagua mwingine ambaye ni tofauti na Dola, niko radhi kuoa. Lakini mimi kumwoa Dola, mama, hebu angalia mamangu, utoke kwa mchokozi. Sawa, mchokozi ana mao shetani yake, lakini yule ni sawa na mwanangu.
Basi mwanangu, mimi nimekubali maamuzi yako. Umenielewa eh? Nimekubali maamuzi yako.
Sasa
Na mimi nimetaka nikupe nini? Nikupe haki yako. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nikasema ngoja ni huyu binti anayekuja mbele yangu nimchokoze. Kama atakubali, mwanangu akikataa na huyu tena, basi mwanangu ana mapungufu.
Sema pungufu, itabidi nikaoge maji ya baharini nitoe mikosi.
Umeona eh?
Kwa hiyo huyo binti, hebu jaribu kumchokoza chokoza wewe mwenyewe kwenye simu. Tegemea bahati yako. Anaweza mwache mchumba wake akufuate wewe. Sababu ni mtoto mstaarabu. Kwanza ukiona mavazi yake.
Nisikilize kwanza mama, nisikilize. Nipe kwanza nafasi nimlete huyo ambaye nimemteua, utapata majibu. Naomba. Naomba.
Haya.
Naomba.
Mimi na kuongea tena.
Naomba. Utakapo mama ujue wewe una uwezo wa kusema yes, no. Lakini kwa Dola tuweke no, lakini kwa yule pale kuwe na yes.
Sikia mwanangu.
Ndio mama.
Anayependwa na baba yako na anayependwa na mama yako.
Ndio.
Wewe uliyempenda wewe mwanangu, hata mimi pia nimempenda. Sawa? Japo sijamuona. Kwa sababu sasa naheshimu maamuzi yako.
Sijui nikubebe, ningekuwa na kuweza ningekubeba mama, nikakuweka mgongoni, nikakubembeleza, nikakunyamazisha, yaani sijui nifanyeje mama yangu.
Lakini mwanangu nisikilize mwanangu. Unisikie? Ninachokiomba, usije ukampigia story ya kapiga nani ya mchokozi. Kwa mchokozi alimfanya mamangu hivi, alimfanya mamangu hivi, na yeye atavimba kichwa. Kwamba kumbe mwenzangu alifanya hivi na mimi nangoja nifanye kubwa zaidi ya lile. Hiyo ibaki kuwa siri yetu mimi na wewe.
Wawili, Basi mimi nashukuru, ngoja ni force nimlete.
Haina shida mwanangu.
Alafu utanipa majibu.
Haina shida.
Mama.
Haya mwanangu.
Yaani
Shamaliza. Haya.
nimesema niende kwa Mbegee nichukue kuku mmoja, nachukua wawili.
Wawili.
Kuku wa kula wa kwanza,
Wa pili wa kuchoma.
sio wa kuchoma. Wa asante yako.
Mimi napenda nyama. Napenda nyama.
Nyama.
Yaani sina meno lakini We.
Nyama. Ai.
Acha.
Michifu we. I love you nyanga nyanga.
Wewe usichukue hiyo.
Baby, mbona umependeza hivyo?
No. Mimi wewe?
Wewe.
Kwa ajili ya nani? Alafu nikuulize. Umejuaje kunipatia kiasi hiki?
Wewe tena nishindwe kukadiria? Nilijua tu zitakutosha.
Baby.
Baby.
Nashukuru kwa kunifahamu.
Hata mimi pia nashukuru kwa kufahamu.
Husna.
Abe.
Hapa ni kwako.
Ina maana hapa ndo nyumbani kwako?
Husna.
Abe.
Mimi nashukuru kwa zawadi yako. Nimependeza kwa gharama yako. Kama nilivyokuambia kwamba hapo awali Nakuambia wewe ni mwanamke wa tofauti. Wewe ni mwanamke ambaye unastahili. Huwezi kuzungumziwa kwa lolote na kwa chochote. Una kila sifa ambayo inayokustahili. Mimi nashukuru kwa zawadi yako. Nimefurahi na imenipendeza. Hapa tukifanikiwa kuoana patakuwa ni nyumbani kwako.
Hapana. Mimi bado siamini kama hapa ni nyumbani kwako. Kwa ule muonekano niliokuwa nakuona nao? Hapana.
Husna,
Abe.
basi twende chumbani basi.
Ina maana hapa ni nyumbani kwako kweli?
Karibu chumbani kwangu kama hutojali. Karibu chumbani kwangu kama hautojali.
Ina maana kipindi chote kile nilichokuwa nakutana na wewe ulikuwa unanihadithia maisha au?
Hapana Husna. Mimi sidhani kama ningekuja na kwako na gari au nikaja nimevaa suti au nikaja kwako kwenye kadamnasi ya kusema kwamba nimekuja kama maisha yangu ninavyoyaona, sidhani kama ungenipenda na sidhani kama ningeweza kuelewa nafsi yako iko vipi. Wewe ni mwanamke ambaye kama nilivyosema hapo awali unazo sifa zote za kuitwa mwanamke. Naomba uelewe, hapa ni kwako. Je, nimekosea kukuficha maisha yangu? Kama nimekosea, naomba unisamehe. Nilifanya vyote kujua nafsi yako iko vipi. Naomba unielewe. Nakupenda Husna, na hapa ni nyumbani kwako.
Safi sana.
Nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.